Ararati, sio hivyo. Leta upanga.
Sasa kwa hiyo nikishamuua hapa nitakuwa tayari nishachukua nguvu zake.
Ararati mjukuu wangu, hicho kiganja chako kitachukua nguvu kutoka kwenye kinywa chake, na hili nalokuambia uwe makini nalo sana. Nafikiri umenielewa.
Hii inatumika kuzirudisha zile nguvu zilizotoka kwenye nyoka, kuzirudisha mahala pake.
Ararati mjukuu wangu, hicho kiganja chako kitachukua nguvu kutoka kwenye kinywa chake, na hili nalokuambia uwe makini nalo sana.
Mazoezi ya leo yalikuwa magumu sana.
Sana sana sana. Ila umejitahidi sana.
Asante.
Uko vizuri.
Kwa sababu yako lakini.
Usiwe na wasiwasi.
Ila tushukuru Mungu tulifanikiwa kumalizana na Zamizi. Mungu alikuwa mwema sana.
Ni kweli.
Ila anajaribu kuwaza, Zufu anatumia nguvu za moshi. Nitaweza kweli kukabiliana naye?
Wala usihofu. Una uwezo wa kupigana na mtu yoyote duniani hapa. Wala usiwe na wasiwasi.
Ni promise na niahidi kabisa kwa dhati kutoka kwenye moyo wako. Utakuwa nyuma yangu?
Nitakuwa nyuma yako siku zote, wala usiwe na hofu. Ninachokuambia usisahau hata kitu kimoja nilichokuambia. Hilo nasisitiza mara mbili. Usisahau.
Najua ni kuhusu jinsi ya kuchukua zile nguvu kwa kutumia kiganja. Siwezi nikakuangusha.
Liga, unaenda kupambana na mtu wa moshi ambaye ni Zufu. Kabla ya kupambana na mtu wa moshi, unatakiwa ujue udhaifu wake na nguvu zake. Nguvu zake zinapatikana kutokana na upepo na madhaifu yake yanatokana na upepo. Unaona mchanga unakoelekea, huko ndo upepo unapoelekea. Ili kumshinda mtu wa upepo, unatakiwa usapoti upepo unapoelekea. Zufu ni moshi, ni sawa na upepo. Ili kumshinda Zufu lazima usapoti upepo unapoelekea. Umenielewa Liga?
Karibu kwenye ulimwengu wa kifo. Mimi ndio niliyopewa ufunguo wa kukupoteza wewe kukupeleka kuzimu.
Na nimefundishwa kutokuwa na hofu. Leo nakumaliza.